Katika Amka na BBC asubuhi hii.
The Mariupol is under fire minute by minute now. It's terrible. Our buildings are destroyed. Our streets are destroyed. We haven't electricity. We haven't water. We haven't heat.
Ukraine imeishutumu Urusi kwa kushambulia kwa mabomu hospitali ya wazazi na watoto katika mji uliozingirwa na jeshi wa Mariupol. Uzalishaji wa kisasa wa asali katika eneo la Casamance nchini Senegal umechangia kwa asilimia 70 uzalishaji wote wa bidhaa katika taifa hilo. Msikilizaji, bado unawaza kwamba kuna kazi zinazotakiwa kufanya na wanawake na nyingine ni za wanaume?
Mimi nimetoka zangu gereji, natoka nyumbani, nikaangalia mama anahangaika, jamani, gari imezima, gari imezima. Nikaambia mimi fundi, naweza nikakusaidia? Akaniangalia akanitukana. Ndio tunavyochukuliwa.
Na katika gumzo hii leo tutaangazia athari za vikwazo zinazowekwa kwa baadhi ya viongozi na wanasiasa katika mataifa mbalimbali duniani hasa barani Afrika.
Kwa kuchukua hatua kama hizo itakuwa fundisho kwa wanasiasa wengine. Utaona taifa linaachwa, lakini analengwa mtu mmoja au kampuni au shirika fulani.
Alhamisi leo Machi 10, msikilizaji, lakini kwanza nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi kukusomea muhutasari wa habari za ulimwengu.
Nam, shukran sana Skola Kisanga. Marekani inasema Urusi inaweza kutumia silaha za kemikali au za kibiolojia nchini Ukraine. Sambatezi na taarifa zaidi.
Akiandika kwenye mtandao wa Twitter, msemaji wa White House Jen Psaki alishutumu Moscow kwa kueneza madai ya uongo kwamba Marekani ilikuwa ikitengeneza silaha za kemikali nchini Ukraine. Alikuwa akizungumza saa chache baada ya wizara ya ulinzi ya Urusi kusema kuwa vikosi vya Ukraine vilisafirisha takriban tani 80 za amonia hadi eneo la mji wa Kharkiv bila kutoa ushahidi. Serikali ya Uingereza inasema kuwa Urusi imethibitisha kutumia mfumo wa silaha wa TOS Alpha nchini Ukraine ambao huzua milipuko ya joto la juu. Urusi haijazungumzia madai haya.
Twitter imezindua toleo jipya la tovuti yake ili kuepuka ufuatiliaji na udhibiti baada ya Urusi kuzuia upatikanaji wa huduma zake nchini humo kufuatia uvamizi wa Ukraine. Watumiaji wataweza kutumia toleo hilo maalum la Twitter TOR kwa njia fiche na kuwapa uhuru kutoka kwa ufuatiliaji na udhibiti wa serikali ya Urusi. Tovuti nyingi maarufu ikiwa ni pamoja na Facebook na BBC zina toleo maalum ya mtandaoni ya TOR. Rais wa Senegal Macky Sall ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika AU amezungumza na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuhimiza usitishaji vita wa kudumu nchini Ukraine. Yeye ni kiongozi wa pili wa Afrika kufichua kwamba amezungumza na Rais Putin. Mwingine ni rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi. David Nkya ana taarifa zaidi.
Katika ujumbe wake kwa njia ya Twitter, Rais Macky Sall amesema kwamba kama mwenyekiti wa Umoja wa Afrika amefurahishwa na mazungumzo yake asubuhi ya leo na Rais Putin kushinikiza kusitishwa kwa mapigano ya kudumu. Ameongeza kwamba amempongeza kwa kusikiliza nia yake ya kudumisha mazungumzo kwa ajili ya suluhisho la mazungumzo ya mzozo huo. Baada ya wanajeshi wa Urusi kuingia Ukraine Februari 24 mwaka huu, Umoja wa Afrika ulitoa taarifa ukitaka mipaka ya Ukraine iheshimiwe na sheria za kimataifa kuzingatiwa.
Na Korea Kaskazini imesema itarusha satellite za kijeshi za kijasusi ili kufuatilia kile ilichotaja kuwa vitendo vya uhasama vinavyofanywa na Marekani na washirika wake katika eneo hilo. Vyombo vya habari vya serikali ya Pyongyang vilisema tangazo hilo lilitolewa na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alipokuwa akikagua kituo cha kudhibiti satellite katika mji mkuu. Baadhi ya wachambuzi wanasema ripoti hiyo ilipangwa kutolewa wakati Korea Kusini ilipomchagua rais mpya wa kihafidhina Yoon Suk Yeol ambaye ameahidi kuchukua msimamo mkali zaidi kuhusu Pyongyang. Hii ni BBC.
Karibu tena msikilizaji, ni muhutasari wa habari za ulimwengu huu ambao umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, namba za tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Ukraine imeishutumu Urusi kwa kushambulia kwa mabomu hospitali ya wazazi na watoto katika mji uliozingirwa na jeshi wa Mariupol. Watu 17 wameripotiwa kujeruhiwa. Hata hivyo, idadi kamili bado haijathibitishwa. Rais Volodymyr Zelensky ameliita shambulizi hilo kuwa ni ukatili. Taarifa zaidi hii hapa inawasilishwa na Halima Nyanza.
Akilihutubia taifa, rais wa Ukraine amelaani shambulio hilo lililofanywa hospitali na kutaka viongozi wa nchi za magharibi kuchukua hatua zaidi kusaidia nchi hiyo.
Hospitali ya watoto, hospitali ya wazazi. Ni nchi ya aina gani hii Urusi ambayo inaogopa hospitali na kuziteketeza? Mashambulizi ya anga katika hospitali hatimaye ni ushahidi, ushahidi wa kufanyika kwa mauaji ya Ukraine wengi. Watu wa Ulaya hamwezi kusema hamuoni wanachotendewa wa Ukraine, hivyo mnapaswa kuimarisha vikwazo dhidi ya Urusi ili isiweze kuendelea na mauaji ya watu wengi. Mnapaswa kuishinikiza Urusi kukaa kwa mazungumzo na kumaliza vita hivi.
Akizungumza na BBC, mshauri wa meya wa Mariupol Petro Andrushenko amesema hakukuwa na sababu kwa Urusi kulenga jengo la hospitali ya watoto.
One of the bomb in the middle of children's hospital, civilian part of the city.
Bomu moja lilipiga katikati ya hospitali ya watoto. Hii ni sehemu wanayoishi raia katika mji huu. Hatuna wanajeshi wowote, hakuna kikosi chochote karibu na majengo haya, na karibu kuna majengo ya raia pekee.
We haven't any military, any forces near these buildings and near our civilian structure.
Mpaka sasa maelfu ya raia wameikimbia nchi hiyo, lakini hata hivyo wapo waliokwama na kushindwa kuondoka, kama mtoto huyu aliyeamua kujifariji na nyimbo yeye na familia yake.
Nam, taarifa yake Halima Nyanza. Asali imekuwa ikitumika katika matibabu ya afya na urembo kwa karne nyingi na jamii kote Afrika. Miongoni mwa wazalishaji wake wakubwa ni pamoja na Tanzania, Kenya na Angola. Nchini Senegal, uzalishaji wa asali umeongezeka kwa zaidi ya asilimia 20 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Katika sehemu kubwa eneo hilo linatengenezwa katika eneo la Casamance, eneo ambalo limekuwa likihusishwa kwa muda mrefu na mzozo wa wanaotaka kujitenga. Emeline Nsingi Nkoti alivalia suti ya mfugaji wa nyuki na kwenda kutafuta maelezo zaidi kuhusu uzuri na mafanikio ya asali huko nchini Senegal, na taarifa yake hii hapa inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
Omu Balde na kikosi chake kinaendelea na kazi hapa. Wanafanya kazi ya wiki ya kukuza asali wakiwa wamevalia mavazi kuanzia kichwani hadi miguuni kwa minajili ya kujikinga na nyuki. Omu ni mwanamke wa kwanza kuongoza ushirika ambao sasa una wanachama 18 katika miji mitatu muhimu.
Lorsque j'étais seule, on m'avait stigmatisée.
Nilipoanza kazi hii nilifanya peke yangu, nilikuwa nachekwa sana, kwani kazi ya kufuga nyuki ilionekana ya kizamani, ilikuwa ya kifamilia.
Depuis le siècle, c'était une activité de vieux, c'était une consommation familiale. Avant, le miel était récolté, mais avec des normes traditionnelles.
Hapo awali asali ilivunwa kwa kutumia mbinu za kitamaduni.
C'était de vieux, c'était une consommation traditionnelle.
Chini ya miaka 10 iliyopita, ushirikiano huo ulishirikiana na shirika moja lisilo la kiserikali la Canada ambayo iliwapatia vifaa vinavyohitajika ili kuboresha utendaji wao. Walianza kutumia mizinga ya saruji badala ya mizinga ya miti ya kitamaduni. Mkoa wa Kasame ndio wenye hali ya juu zaidi nchini. Ina mimea mengi ambayo inavutia nyuki, hasa aina ya mikoko ambayo wazalishaji huweka mizinga chini ya maua. Ufugaji nyuki unatoa mapato ya kutosha kwa watu kama Mariam Balde. Imemwezesha yeye kujenga biashara ndogo kwa faida anayopata kufanya kazi kwenye mizinga, na ameweza kujenga nyumba yake na kwa sasa anajenga duka.
Nimefurahi sana kwa sababu ikiwa kesho sina nguvu ya kufanya kazi, naweza kukaa kwenye duka langu na kuuza kutoka hapo.
Katika mji mkuu Dakar, asali kutoka mkoa wa Kasame ni kiungo muhimu kwa biashara inayoendeshwa na Sumaya Azar. Yeye ni mtaalamu wa kukanda watu mwili na amekuwa akitumia kwa miaka 6 sasa kwa kazi yake ya ukandaji. Hata anatumia kuwakanda watoto wachanga.
Nimejaribu bidhaa nyingi na nadhani asali bado ni kiungo salama na cha kutuliza kwa watoto wangu. Ninajua kuwa asali ya Casamance ni asali nzuri sana. Nisingenunua asali kutoka kwa duka la mboga kufanya masaji ya watoto.
Ni Nasteha Mohamed huyo akiwasilisha taarifa ya Emeline Nsingi Nkoti.
Mwasiti Salum na Catherine Kimaro ambao ni wasichana walioamua kujiingiza katika ufundi wa magari wamejikita katika ufundi wa magari ya umeme jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Hawajachagua kazi, wanasema hakuna kazi ya mwanamke wala ile ya mwanaume. Mwandishi wa BBC Frank Mavura aliwatembelea na aliandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika karakana ya utengenezaji wa magari ambapo karakana hii leo imetuvutia kuitazama kwa jicho la pili, na si kutazama kilichopo bali wale watendaji kazi wake, hasa wanawake.
Jamani, gari naweza nikaweka chooni.
Ni nadra sana kwa mwanamke kumkuta katika eneo kama hili kutokana na mitazamo ya jamii juu ya kazi hii kwa wanawake, ambapo imekuwa ikichukuliwa kama kazi za karakana ni za wanaume pekee. Catherine Kimario na Mwasiti Salum ni kati ya mabinti wachache waliamua kuvunja dhana ya kazi za wanawake kamwe haziwezi kuhusisha karakana kwa kufanya kazi ya kutengeneza umeme wa magari. Je, nini kilichowasukuma kuingia katika kazi hii?
Gari kama hiyo Mercedes Benz nyumbani ipo. Sasa mfano kiharibika kitu kidogo sana, kapelekwa kwa fundi, unapigwa hela nyingi. Tatu, anakwambia 500,000. Nikajiuliza sana, nini ambacho cha muhimu anafanya? Mbona anafungua fungua tu, anapima pima tu, alafu hela nyingi kiasi hiki? Nikaa nashawishika.
Jamii inayowazunguka inawachukuliaje?
Ilivyozima mimi nimetoka zangu gereji, naondoka nyumbani, nishangaa mama anahangaika. Jamani, gari imezima, gari imezima. Kaenda nikamsalimia, vipi mama, safi kama kwa vipi? Gari imezima yenyewe. Nikamwambia mimi fundi, naweza nikakusaidia? Akaniangalia akanitukana. Bonge la tusi. Ndio tunavyochukuliwa. Sio kosa lake. Nikamwambia mama, imezima kwa nini imezima? Akaniambia nimechukua mzigo hapa, nimeweka hapa, nimewasha gari, imepiga alamu ya mkanda, mimi nimefunga mkanda, nimeshangaa gari imezima. Ah, nikajiongeza hii ni German car. Itakuwa shida nini? Kaambia toka nje, nipe funguo. Nikafanya mambo yangu, nikamtolea na mzigo, nikaweka kwenye buti, nikamwambia haya mama, nenda.
Mabinti hawa wanasema kamwe hawajutii kuwa mafundi, kwani wanaamini ni kazi itakayotimiza malengo yao.
Nataka je nifungue workshop kubwa. Kwenye workshop yangu niwe na mashine kama hivi za diagnosis za kutosha, nipokee gari zote Germany, Toyota, Japani au.
Ndoto yangu kubwa ni kuwa mfanyabiashara mkubwa wa vifaa vya magari. Kwa uwezo wa Mungu itatimia, naona kabisa itatimia.
Haya, tunaendelea kuondoa ama kuvunja upendeleo. Msikilizaji, unaweza ukatembelea tovuti yetu ya BBC Swahili, lakini pia na ukurasa wetu wa Instagram wa BBC Swahili kutazama video ya mabinti hao kwa kina zaidi. Sasa kulia kwangu studioni amefika hapa David Nkya, moja kwa moja tunakwenda viwanjani.
Oh, yes. Naam, sasa na Skola, na bila shaka hujambo msikilizaji, usiku wa kuamkia leo kumekuwa na mchezo mbalimbali ya kimataifa ya ngazi ya vilabu kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Madrid ikasonga mbele kwa kuchapa PSG 3-1 huku Karim Benzema akipachika magoli yote matatu kwa Real Madrid. City dhidi ya Sporting Lisbon ikatoka 0-0, Man City ikisonga mbele kwa faida ya magoli matano iliyofunga katika mchezo wa awali. Europa, Porto 0 Lyon 1, Real Betis 1, Frankfurt ikashinda magoli mawili. Katika tenis basi, jina la Novak Djokovic limejitokeza kwenye draw ya michuano Masters kwa mwaka huu huko Indian Wells. Bingwa huyo mara 20 wa Grand Slam amesema katika mahojiano na BBC kwamba mwezi uliopita hakuwa amepokea chanjo ya COVID, ambapo kwa raia yeyote anayetaka kuingia katika visiwa hivi ni lazima awe amechanjwa. Djokovic hakuondoka ama hakuondoa jina lake kwenye orodha ya washiriki kabla ya draw ya Jumanne, na waandalizi wa shindano hilo wanakiri kuwa bado hawajaweza kujua kama ataweza kuruhusiwa kuingia Marekani ama la. Kwingine, kwa mfanyabiashara wa Uingereza Nick Candy yuko katika hatua za mwisho kabisa za kununua klabu ya Chelsea. Candy, shabiki wa utotoni wa Chelsea, anajaribu kuunda muungano wa wawekezaji kadhaa wa kimataifa ili kuweza kufanya hivyo. Roman Abramovich alitangaza kuiuza klabu hiyo mwishoni mwa wiki iliyopita kutokana na mzozo unaoendelea nchini Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi. Kandi mwenye miaka 49 anaamini kuwa historia yake kama msanifu wa majengo inaweza kumpa faida na mipango yoyote ya kujenga upya uwanja wa Stamford Bridge. Kwa ufupi, tetesi za soka Skola, mshambuliaji wa Borussia Dortmund mwenye miaka 21 Norway Erling Braut Haaland anataka kujiunga na Barcelona msimu wa majira ya joto, huku Newcastle wanataka pia kumsajili mlinzi wa Ujerumani Antonio Rudiger wakati mkataba wa kiungo huyo wa miaka 29 utakapomalizika pale klabu ya Chelsea. Sasa Skola huyu anasema tulia sasa, anasema sasa kufunga macho kwenye deski nikiombea kampuni for one hour ni kitu cha kumwandikia mtu one letter kweli?
Usilete Uko umesinzia we, kwenda zako.